Mmoja katika Biblia mnamjua Bwana Nicodemus, ambaye yeye alikuwa Mfarisayo, a religious leader, so he was well placed in society. He was not a poor person. But something inside kept on telling him, no, I'm not complete. And that's why, although his friends, the Pharisees, were always in conflict with Jesus, he decided to go to Jesus at night. Akaenda kwa Yesu akamwambia, Rabi, in other words, teacher, hakuna mtu awezaye kufanya muujiza hii unayofanya wewe kama Mungu hayuko pamoja naye. So this Nicodemus was already beginning to change. At least he had recognized that Jesus had special powers. But what was his problem? Alimwambia Yesu akamwambia, amini, amini nakwambia, hakuna mtu awezaye kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili here means to change from being a creature to become a child of God. But Nicodemus yeye akaelewa in a very physical way, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? And this is a real problem. Uzee here does not mean age. It means what you have practiced for a long time. In other words, your social DNA is complete. And wewe mwenyewe unajihisi vile kwamba I'm done. I cannot change. I'm happy the way I am. That is what Nicodemus meant by saying, awezaje mtu ambaye his social DNA is complete to start a new life again? Kwa sababu huwezi kuingia mara pili kwenye tumbo la mama yake. And what did Jesus tell him? Amini nakwambia, hakuna mtu yeyote awezaje kuingia kwa ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho. Why? Because mwili huzaa mwili, lakini roho huzaa roho. Kwa hiyo usishangae nikikwambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Ina maana kwamba upokee Roho na uishi kulingana na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Sisi ambao tuko Malindi tunawezaje kuwa watoto wa Mungu? Nadhani mnakumbuka kwamba in our diocesan logo, which we started using from March last year, it is written, "Blessed are the peacemakers." The rest of the sentence is left out in order to make it shorter, lakini ina maana kwamba blessed are the peacemakers, for they shall become children of God. Wamebarikiwa walio wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. So it is not difficult to enter in the womb and be born again. One way of entering the womb and to be born again ni kuwa mpatanishi, a peacemaker. Na tukumbuke kwamba Yesu hakusema wabarikiwe Wakatoliki wapatanishi. Alisema tu wabarikiwe wapatanishi. In other words, anybody who is doing what Jesus came to do, reconciling. Reconciling oneself with God, reconciling oneself with others, and reconciling within myself. Ndio maana tunaitumia kama logo yetu. Why? Because mpatanishi ni nani? A peacemaker is someone who comes between two people or two warring parties. Makundi mawili ambayo yanazozana na wewe unaingilia kati, and then wewe unapokea ngumi za wote wawili. Why? Because you want to create peace. So first of all, you must be ready kupokea mangumi. How did Jesus do this? He was also crucified. He He was trying to reconcile us with God, trying to reconcile his leadership with the leadership of the leaders that time, but in the process he was hanged on the cross. So naye pia alipokea mangumi yake ya kumtosha kiasi ya kwamba akafa. So when Jesus talks about blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God, is because they will go through exactly what Jesus went through. It is not about singing or praying about peace. It's actually being at the center of where the conflict is. Na ndio maana Warumi mlango wa 8 mstari wa 14 inasema, kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Huwezi kukubali kupokea mangumi ya watu wawili wanaozozana kama wewe huongozwi na Roho. Kama ni unaongozwa tu na mahitaji ya dunia au na mwili, you rather stay safe. It is only when you are led by the Spirit that you are able to undertake some very challenging conflict situations. Na Galatia pia anaongeza anasema, kwa hiyo nasema mruhusuni Roho atawale maisha yenu na msitafute kutimiza tamaa za mwili. Sometimes we misinterpret tamaa za mwili to mean sexual practices. Lakini tamaa za mwili ina maana mambo au tamaa za dunia ambazo hazitadumu milele. They are short-lived. Anything that we pursue whose lifetime is short-lived is not worthy pursuing. And that's why inaitwa tamaa za mwili, tamaa za ulimwengu.